Siku 14 za awali. Mchana wa leo nikukaribisha tena kwenye neno la Mungu. Amen. Uko tayari kwa neno la Mungu mchana huu? Are you ready for the word of God this afternoon? Amen. Baba yangu wa mbinguni, nimesimama tena kunena neno lako. Naomba unitumie upendavyo. Dhibiti akili na ufahamu wangu, nisichepuke, bali nikae kwenye mstari wako. Moja kwa moja unene na moyo wa mtu apate kupona, maana ulituma neno lako ili tupone. Tuko tayari kupona sasa. Mahali panapofaa kusema na mimi, sema na mimi pia, na mimi nitanakili ya kwangu, nitafanyia kazi kwa jina la Yesu, amen. Amen. Basi mchana wa leo tuna kichwa cha somo kizuri sana ambacho kinasema Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Shike mkono jirani, mwambie Mungu hajakusahau. Kumbe bado nakumbukwa. Isaya 49:15 hadi 16. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Nimekaa vizuri sana, nimekaa vizuri. Mungu hajakusahau. Ni ujumbe mzuri mpaka nakamilisha kuandika. Ilikuwa ni majira ya saa 9. Ile ni usiku au ni alfajiri? Ni alfajiri? Ilikuwa ni saa 9 alfajiri. Niwaambie watu mchana wa leo kwamba hajawasahau. Huu ni ujumbe mzuri. Unajua tunapitia changamoto nyingi hapa duniani. Tunapitia vipindi tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na majaribu, ikiwa ni pamoja na mateso. Tunasukwasukwa kwa namna mbalimbali. Tunajitahidi kuonyesha tuko imara, lakini kwa kadri changamoto zinavyodumu, baadaye tunaanza kupungua nguvu. Alafu tunaanza kuingiwa na mawazo kwamba tumesahaulika. Unaweza ukaona hapa si kweli kwamba ninakumbukwa, ni kama Mungu amenisahau. Kwa hiyo hivyo ni vipindi ambavyo huwa tunapitia, lakini tunatiwa moyo tunaposoma neno la Mungu ambalo ndio mwongozo wetu. Kupitia Biblia tunajifunza kwamba Mungu si mwanadamu hata atusahau. Yeye ni Mungu, hajatuumba kwa bahati mbaya, alituumba kwa kusudi lake, na kwa hivyo ana mpango nasi. Kwa hiyo tunatiwa moyo sana kwamba kumbe hajatusahau, na mara zote ahadi zake ni za kweli na ni za milele. Shike mkono jirani yako tena, mwambie hongera, Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Na ni ukweli kabisa. Hiyo ni wazi, ingawa huwezi kuliona kutokana na mazingira yanayokuzunguka. Wakati mwingine naweza nisijue ulivyoumizwa, naweza nisijue, lakini pamoja na yote itoshe kusema tu kwamba Mungu hajakusahau. Jiambie na wewe mwenyewe kwamba Mungu hajanisahau. Tunasema hivyo kwa sababu Mungu anawajua watu wake. Mungu anawajua watu wake. Tena mara nyingine anawajua kwa majina.
Sio tu kwamba anawajua, bali anawajua kwa majina. Na wewe una jina lako, Mungu anakujua pia kwa jina lako. Unaweza ukasema mbona tuko wengi hivi, mimi nimo? Ndiyo. Aliwahi kusema kwamba hata idadi ya nywele zilizoko vichwani anazijua. Ungemuuliza angekwambia idadi yake. Na akajaribu kusema kwamba yeye anawalisha ndege wa angani, itakuwaje kwako wewe wa thamani? Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko zaidi ya milioni, Tanzania tuko milioni zaidi ya 60, lakini katika milioni hizo na wewe umo. Kwa hiyo hajakusahau tena, nakujua kwa jina lako. Mtu mmoja anasema, mchungaji, unajuaje? Imeandikwa katika Isaya 43 mstari wa kwanza inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israel, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Halo? Yeah, imekaa vizuri sana. But now that says the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee, I have called thee by thy name, thou art mine. Oh, pigie Bwana makofi mengi. You are one of the precious people. Wewe ni miongoni mwa watu wa Mungu wa thamani. Pigie makofi mengine tena. Hata kama umechanganywa na kausha damu, lakini nikutie moyo, Mungu hajakusahau. Halo? Tunaamini kwamba Mungu hajatusahau pia, kwa sababu Mungu anafahamu mahitaji yetu wakati mwingine hata kabla hatujaomba. Imeandikwa katika Mathayo sura ya 6, ukisoma ule mstari wa 8, Matthew chapter 6 verse 8. Anasema hivi, Mathayo 6:8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Kwa hiyo tunaweza kuamini kwamba Mungu hajatusahau kwa sababu si tu kwa sababu anawajua watu wake tena kwa majina, bali pia anafahamu hata mahitaji yetu tena hata kabla hatujaomba. Lakini pia Mungu anatuwazia mema, hajatubagua, hajatubagua. Mungu anatuwazia mema, hajatubagua. Ndiyo maana tuna ujasiri kusema hajatusahau. Kuna mtu mwingine anaweza kuhisi kujiua. Usijiue tena, ahirisha, kwa sababu Mungu hajakusahau. Hayo unayoyahitaji ameshatuambia kwamba anayajua, lakini si hivyo tu, anatuwazia mema. Katika Yeremia 29:11 maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Anatuwazia mawazo mazuri alafu imara. Shetani hata kama anapanga mabaya, hata kama kuna watu wanaroga ili upatwe na mabaya, kaa vizuri katika Bwana, anakuwazia mema. Giza unalokabiliana nalo muda si mrefu litageuzwa kuwa mchana na utashangaa sana. Wale wanaokuzomea, wanaokusimanga, sometimes wanakuimbia nyimbo za kukukejeli. Jambo moja tu ni kwamba usishindane nao, badala yake wape muda. Ukiona umevurugwa sana na hisi kuwatukana, usifungue box la matusi. Waambie hivi, Nawapa muda basi. Unajidai nini sasa? Ambia tusiende mbali. Mimi nasema hivi, nawapa muda. Wala sio muda wa kufa. Ni muda ambao nitainuliwa, ni muda ambao watakupisha upite wewe peke yako. Huwa mimi nikipita hii barabara kubwa hii, huwa naona kuna watu kama wewe. Ni mtu tu mmoja. Lakini saa moja kabla hajapita, maandalizi yake yanakuwa makubwa sana. Utashangaa nyeupe zimekaa kila kona. Boda boda ukijichanganya unakula kofi. Kwa nini? Anaandaliwa binadamu mmoja ili apite. Na yeye kuna kipindi pengine alipitia hali ngumu kama wewe. Kuna kipindi mama yake naye alisukwasukwa na majanga kama wewe. Lakini leo na yeye ni mtu anasafishiwa njia. Oh, the time is coming. Muda unakuja. Huenda zamu inayofuata ikawa yako au ya mwanao. Kwa hiyo hakuna swala la kwanza kushindana. Mimi matusi nayajua, ya kwako weka kwenye box, jioni ukalichome moto, wewe baki na jambo moja tu, inawapa muda. My time is coming. Hebu jiambie mwenyewe, my time is coming. Jiambie tena, I'm sure that my time is coming. Alafu jipigie makofi. Na Mungu hataruhusu ufe kama hujayaona hayo mazuri yanayokuja. Haleluya. Lakini pia kuna nyakati tunazohisi, hizi ni nyakati gani tunahisi tumeachwa ama tumesahaulika? Unajua hakuna kitu kibaya kujenga imani na kuamua kujinyima vingine kwa mtu anayeaminika anaweza kukusaidia, halafu hujawahi kumuona hata pua. Hata mimi naunga mkono, ni jambo gumu sana. Linahitaji neema ya Mungu sana. Lakini niseme tu hivi, hata kama hujawahi kumuona Mungu hata kidogo, ila tumeaminishwa yupo, endelea kuamini yupo, siku moja atatenda, utaona. Unajua kama mtu tu mliyekuwa mnakaa naye amekuahidi atakufanyia jambo na unaona muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda, uliwahi kumuona, uliwahi kukaa naye, unafika mbali kiasi hicho. Eti unaona unafika mbali kiasi gani kwa Mungu ambaye uliambiwa tu habari zake na hukuwahi kumuona? Najua lazima kuna kufika mbali. Lakini pamoja na hivyo nitumie muda huu kukwambia umefika mbali nafahamu, lakini rudi. Mungu yupo, anakusubiri, anakuwazia mema. Haleluya. Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo kuna nyakati tunahisi ni vipindi vile ambavyo maombi yanacheleweshwa. Yaani majibu ya maombi yetu yanachelewa. Kile ndicho kipindi ambacho tunahisi Mungu ametuacha. Kama alivyoongea Mama Nyabangi pale, anasema sasa mimi nawaza Mungu, mbona wengine wanakunywa mafuta, wengine wanafanya nini na nini, wewe uko wapi? Why have you forsaken me? Unajua, nataka nikutie moyo. Ombi lako la kwamba Mungu amekusahau haujawa wa kwanza, walishatangulia wengi ambao muda hautoshi kuwataja, lakini mmoja wapo alikuwa Yesu. Alipokuwa msalabani, tunashuhudia kabisa alipaza sauti akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Kipindi kile huwa ni kigumu sana, ni kigumu sana. Mbona umeniacha? Kwa hiyo hujawa wewe wa kwanza. Yesu alishatangulia kuachwa. Kwa hiyo alitangulia kuachwa, lakini kwa kusudi maalum. Na Mungu amekuacha kwa kusudi, lakini hajakusahau. Saa ya wewe kutoka kwenye hilo jangwa inatembea, inasoma, bado kidogo itagonga kwenye mshale. Haleluya. Nyakati hizo lazima tunayumba sana, ambazo majibu yamechelewa. Katika Zaburi 13, Zaburi sura ile ya 13, ukisoma hapo mstari wa kwanza inasema, Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Kwa hiyo maombi kama hayo wewe si wa kwanza. Walishaomba wenzako maombi kama hayo.
Kwa hiyo kwenye kipindi ambacho mtu anakabiliwa na dhiki, anakabiliwa na mateso mazito kwenye maisha, ni kipindi ambacho anaweza kuhisi kabisa amesahauliwa na Mungu. But you are not forgotten. Haujasahaulika kamwe. Amen. Hebu tuone katika Ayubu 23 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Na yeye aliwahi kuwaza kitu cha namna hiyo, lakini akajitia moyo. Neno linasema katika Ayubu 23:8 hadi 10, tazama naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumuona, na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumuona, hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Lakini yeye aijua njia niiendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Ndio maana nimekuambia hivi, wewe usiwe na majibu mengi, ila jambo moja tu, wape muda. Kwa nini? Kwa sababu time ya kuwa kama dhahabu haiko mbali. Wape muda. Amen. Imekaa vizuri sana. Hebu mpigie makofi Bwana Mungu. Kwa nini ametuma ujumbe huu? Ameutuma ujumbe huu kwa sababu anatupenda. Anataka tutiwe moyo, tuanze kumngojea kwa saburi. Na ingawa muda ni mdogo, lakini kuna mifano kadhaa ya watu wengine waliodhani kwamba wamesahauliwa na Mungu, lakini kumbe alikuwa hajawasahau. Kwa mujibu wa Ibrania 12 mstari wa kwanza nasema, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingayo kwa upesi, tupige mbio kwa zaburi. Wingu kubwa ana maana ya watu kama hawa ambao na wao walidhani Mungu amewasahau, lakini tukifuatilia maisha yao kweli Mungu alikuwa hajawasahau. Na sisi ni kama wao. Pamoja tunakinywa kikombe kigumu, lakini tujipe muda, mazuri yanakuja. Amen. Mojawapo naona ni wengi, lakini nikupe mmoja, alikuwa ni Yusufu. Napenda sana kijana huyu kumtolea mfano. Yusufu ni miongoni mwa watu waliodhani Mungu amewasahau. Huyu mtu aliuzwa na ndugu zake. Huyu ndugu aliuzwa, tunafahamu, na baadaye akapelekwa gerezani. Na kule gerezani nako ni kama vile alikuwa amesahaulika. Lakini kule kule gerezani Mungu alimkumbuka. Na alipomkumbuka, mwisho wa siku amekuwa nini? Amekuwa waziri mkuu. Yaani amekuwa kiongozi, amekuwa mtawala kwa kipindi ambacho yeye alidhani amesahaulika, lakini Mungu bado anamuwaza. Kile kipindi unachodhani umesahaulika, kile kipindi kile ndicho Mungu anaendelea kuoperate mambo yanayokuhusu kwenye maisha yako. Kwa hiyo usijaribu hata kidogo kupita dirishani. Usijaribu hata kidogo kushuka kabla ya kituo. Sisi tunaonaga tunapokuwa kwenye daladala, unaona saa nyingine huyu daladala ni bwana, sasa mwendo wake sio mzuri. Siku moja akamwambia driver, "Bwana, ongeza mwendo, mimi mwenzio nawahi." Aliongea kwa hasira. Unajua driver alimwambiaje? Ungetaka kuwahi ungesafiri jana. Jamaa kwa hasira alishukia pale pale, sema nishushe hapa. Akashukia njiani. Lakini kumbe foleni iliyokuwepo ilikuwa imeisha. Alipokuwa anatembea kwa miguu, alishangaa gari lile lile aliloshuka limepita vu. Kwa baada ya muda likawafikisha wale waliovumilia. Yeye aliyeshukia njiani ametembea. Kumbe mwambie jirani yako, usijaribu hata kidogo kushukia njiani. Unapoanza kushukia njiani, kumbe ndio unakumbukwa dakika chache, alafu wanakuta umeshukia njiani. Usishukie njiani. Usichepuke. Tulia kwenye mstari. Haleluya. Farao akamwambia Yusufu, hiyo ni Mwanzo 41:39. Mwanzo 41:39. Na nimeona tuangalie watu wachache ambao walidhani wamesahauliwa. Amen. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Unaona hiyo?
Ni mtu ana hekima na mpaka mfalme anasema hivyo. Ile waliokaa naye gerezani walikuwa pengine hawajui, waliomuuza walikuwa hawajui. Sasa hata kama umetupwa tupwa na watu, usiende na walaumu sana. Saa nyingine wamekusaidia kukusogeza kwenye connection. Hello. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Sikia, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Yaani ni kiasi ambacho mfalme anafanya mwenye sauti awe Yusufu aliyekuwa amesahauliwa. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa, katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Yaani mfalme anaonyesha mimi niache nibaki na kiti cha enzi hicho, kiti cha enzi hicho mimi, ila kwa habari ya sauti ya mwisho ni wewe, endelea. Si heshima ni ile ile tu. Amen. Yaani rais anasema mimi kwenye kiti cha enzi cha urais ni mimi, ila maagizo yote nchi ukisema usiku wote walale nje ni wewe. Yaani asidharau mtu. Umepewa mamlaka hiyo. Sina maana ni mkubwa kabisa hapo. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Hebu mtikise mkono jirani yako, muulize uko hapo kweli? Na kuna watu wanakuwa kama wamechanganyikiwa. Haleluya. Mtu mwingine aliyedhani amesahaulika na yeye alikuwa ni Hana, na yeye pia alionekana amefanyaje? Amesahaulika. Na kwenye maombi yake aliongea hivyo hivyo kama mtu aliyesahaulika, lakini kumbe Mungu alikuwa hajamsahau. Muda wa kukumbukwa ulipofika alikumbukwa. Ngoja nikusomee kuanzia sura ya kwanza, Samueli wa kwanza mstari wa 10. Ngoja nikimbie haraka haraka uone. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, si unaona eh? Na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Wakati ulipowadia, wakati ulipowadia. Ndio maana nimekwambia hivi, waambie hivi na wapa muda. Wakati ulipowadia akakumbukwa. Haleluya. Sasa unaona huyu mtu aliomba na baadaye mtumishi wa Mungu akabariki jambo hilo.
Mwanamke alipokea mtoto akiwa mle mle kwenye hekalu au alipokelea mtoto nyumbani? Ha? Huo mtihani mgumu kidogo eti. Alipokelea pale pale hekaluni au alipokelea nyumbani? Ha? Kumbe ni nyuma na matatizo. Hekaluni huwezi kupokea mtoto. Mtoto alipokelea wapi? Hekaluni alipokea kibali cha kupokea mtoto nyumbani. Kwa neno hilo nimeamua niliseme, kuna watu wengi hapa wanapokea kibali cha kupokea mtoto nyumbani, halafu shetani anaenda kuwavuruga nyumbani, kibali wanacho, mtoto hawapokee. Hilo limeishia hapo. Let's go on. Tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujanielewa utaelewa kesho, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Ayubu pia ni miongoni mwa watu ambao kama tulivyosoma alipoteza kila kitu, lakini Mungu alimrejeshea maradufu kila alichokuwa nacho. Katika Ayubu 42 mstari wa 10 hadi 12 utaona Mungu alimrejeshea kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kutulia naye. Lakini pia wana wa Israel wakiwa Misri walikuwa watumwa kwa miaka mingi kiasi cha kuona kama Mungu amewasahau, lakini Mungu aliwakumbuka. Mungu alikuwa hajawasahau. Hata Nuhu akiwa kwenye gharika, kuna wakati amekaa mpaka amechoka, maana kwenye safina mle, unajua kulikuwa na wanyama wa kila aina. Nyoka wako humo, nguruwe wako humo, alafu kobe wako humo, viboko wako humo, tembo wako. Sasa kuna wanyama wengine wakiwa si ndio kujisaidia, na wenyewe wanajisaidia, sijui ni kujisaidia. Alipojisaidia tembo na alipojisaidia sungura na ngedere, hicho kinyesi ukichanganya jumla ya manukato yake unaweza ukazimia. Sasa kwa muda aliokaa mle, kuna wakati aliona kama Mungu amemsahau. Lakini ukisoma mbele nasema Mungu ama akamkumbuka Nuhu. Mshike mkono jirani yako ukiwa unatabasamu, mwambie Mungu hajakusahau. Haleluya. Sasa tunawezaje kutunza msimamo huo? Tunawezaje kutunza msimamo huo kwamba kweli Mungu hajatusahau wakati hata tembele lenyewe ni la kulenga na manati? Yaani unafumba mpaka jicho moja unalenga na manati, tembele tu. Unalenga mpaka na manati, unafunga mpaka na jicho moja, bado giza linazama, hujajua tembele linapatikana. Tembele tu ambalo kitaalamu ndio ndo la bei rahisi kuliko mboga zingine. Unachokipata. Sasa hata unachokipata unakipata kwa wasiwasi. Kwa kipindi kama hicho tunawezaje kutunza msimamo huu wa kwamba Mungu hajanisahau? Ili tuweze kutunza msimamo huu tunapaswa kuzingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, endelea kuomba bila kukata tamaa. Endelea kuomba bila kukata tamaa. Yesu alitoa mfano huo wa kuomba bila kukata tamaa katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 18 na ule mstari wa kwanza. Akasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Naona? Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo ili kutunza msimamo huo kwamba kweli Mungu hajanisahau, ni lazima uendelee kuomba bila kukata tamaa. Jambo lingine la kuzingatia, kumbuka ahadi za Mungu. Kumbuka ahadi za Mungu. Kukumbuka ahadi za Mungu kutakuongezea nguvu. Kumbuka ahadi za Mungu. Kisoma katika Zaburi 119. Zaburi 119. Kuna mistari mingi sana pale, lakini Ni mstari wa 50. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Yaani mtu anakuwa kwenye taabu, hujui unatokea mlango gani, lakini ukisoma ahadi ya Mungu kwako inahuisha moyo. Kuhuishwa maana yake ni kuwa refreshed. Unakuwa kuhuishwa ni kama kurejezwa upya. Hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Kumbe tunaweza kutunza msimamo huo kwamba Mungu hajatusahau ikiwa tutaendelea kuomba bila kukata tamaa, lakini pia ikiwa tutaendelea kukumbuka ahadi za Mungu. Lakini jambo la tatu, jenga tabia ya kumshukuru Mungu na kumtukuza hata wakati wa majaribu. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu na kumtukuza hata wakati wa majaribu. Hata wakati wa majaribu. Jenga tabia hiyo, itakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Habakuki sura ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19 anasema, maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Kwa hiyo mshukuru Mungu na umtukuze hata wakati wa majaribu. Habakuki 3:17 hadi 19. Jambo la nne la kuzingatia, kaa na watu wenye imani wanaoweza kukuinua kiroho. Kaa na watu wenye imani wanaoweza kukuinua kiroho. Wakati mwingine mnakaa na watu wanaozidi kuwaharibu. Huyu mume wako huyu, huyu kama mimi ningeshaacha muda mrefu. Kama mimi, ningeshamuongezea kidumu. Kama mimi ningeshamuongezea kile cha tatu mnahitaji ni ndoo. Kidumu ni cha kwanza, mume ndo wa kwanza, alafu mume wa pili ni nini? Kidumu. Alafu wa tatu kopo. Kwa hiyo unakwambia kama mimi, au umemlea sana, umemwelekeza sana. Huyu ningeshamletea kidumu. Alafu hata umekaa kizembe. Unakaaje bila kidumu, bila sikopo amesema mwenza au ni kibuyu. Sasa badala ya kukaa na watu hao wanaokuharibia wakati Mungu hajakusahau, tafuta watu waliojaa imani, wafanye marafiki zako. Watakuinua. Haleluya. Unakaa na walioshindwa, makahaba wakubwa mpaka wamebobea, au achana nao. Hata kama ni jirani yako chumba cha pili, si lazima mjenge urafiki. Si lazima. Kwa sababu hata yeye akiamua kukuchukia, hatajali uko chumba cha pili. Kwa hiyo kaa na watu wenye imani ambao wanaweza kukuinua kiroho, watakuongezea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya tano, amini kuwa Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Amini kuwa Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Weka hiyo imani kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Itakusaidia sana. Haleluya. Katika ile Rumi 8:28, 8:28. Sura 8 mstari wa 28 nasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ambaye ni pamoja na wewe. Amen. Pamoja na wewe. Mwambie jirani yako ni pamoja na mimi. Kwa hiyo hizo ndio kanuni za kuzingatia. Kwa hiyo tumejifunza katika somo letu kwamba Mungu hajakusahau. Elewa kabisa kwamba Mungu hajakusahau. Anakupenda na ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Sasa nataka nikutie moyo. Inawezekana unapitia kwenye changamoto, unapitia kwenye mambo mazito, hata neno limepita lakini bado halijafanikiwa kukuidhisha. Lakini nataka nikutie moyo kwamba usikate tamaa. Badala yake endelea kumtumaini Mungu. Usikate tamaa. Endelea kumtumaini Mungu. Yeye Mungu atakutendea kwa wakati wake. Usigombane na Mungu hata kidogo. Mwache, muda wake utafika, atakutendea. Wewe endelea kuomba tu, Mungu atakusaidia. Mgeukie jirani yako, mwambie maneno haya. Alafu ukimtazama kabisa vizuri kwa tabasamu, mwambie hivi, usiogope. Mwambie tena, usiogope. Mungu hajakusahau. Simama naye. Tumwombe huyu Mungu ambaye hajatusahau. Haleluya. Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema, mema sana.
Ananiwazia mema.
Oh, huyu Yesu ananiwazia mema, oh, mema sana. Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema, oh, mema sana.
Ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema. Imba kwa tabasamu kabisa. Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema, oh, mema sana.
Ananiwazia mema.
Huyu Yesu ananiwazia mema, Ninaimba, ninaimba mteule, najipa moyo, Bwana amekusudia kunipa mema. Ninaimba mteule, najipa moyo, Bwana amekusudia kunipa mema. Ninaimba mteule, najipa moyo, Bwana Yesu amekusudia kunipa mema. Ninaimba mteule, najipa moyo, Bwana amekusudia kunipa mema. Ninaimba mteule. Hata kama una majaribu imba tu, hata kama una majaribu imba tu. Hiyo ndio kanuni. Ninaimba mteule, najipa moyo, Bwana Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Hizo zinatosha, tuimbe kwa kuabudu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna. Imba ukiwa rohoni, imba ukiwa rohoni, mwambie Bwana hapo ndo tumesonga mbele kwa njia ya wimbo. Je, kuna neno gumu lolote usilo Je, kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Kama unaumwa au unakabiliwa na changamoto ambayo huoni njia ya kutokea, yuko Mungu ambaye hakuna neno la kumshinda. Sogea mbele hapa, wakati tunaimba, lakini pia tuombe pamoja nawe. Oh, glory to God. Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno?
Mwenyezi, kuna wakati tunaona tumeachwa, kuna wakati tunaona hatuna msaada tena, pale tunapoangukia katika madeni makali na hatuoni mtu wa kutusaidia, pale tunapoangukia katika dhiki, mbele na nyuma, pande zote hatuoni msaada. Hata wale tuliowategemea tunastukia wako kimya. E Mungu uliye hai, Daudi anatuambia nitainua macho yangu nitazame milimani, maana yake nitazame kwa Mungu juu, msaada wangu utatoka kwake aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye pekee hawezi kulala wala kusinzia. Yeye pekee hawezi kuruhusu hata mguu wangu sogezwe. Mungu ninayekuabudu, ninayekutumikia katika madhabahu ya utukufu. Kumbuka, hii ni nyumba ya miujiza na tena ni jumba la miujiza, ili kuleta utukufu, watu wengi wakushangilie Bwana. Anza kutenda kazi sasa, weka alama. Huyu mtu amesogea tayari, namwona binti amesogea na moyo wake umemiminwa kama Hana, maana tumejifunza habari za kina Hana, tumejifunza habari za kina Ayubu, tumejifunza Bwana habari za kina Yusufu. Wote hao ni watu wakuu ambao walipita kwenye nyakati kama zetu, lakini Bwana uliwakumbuka, uliwatendea mkuu. Mmoja wapo ni huyu ambaye umemwandalia jambo kubwa mbele zake. This is one of them. Oh Lord, this is one of them. Huyu ndio mmoja wao. Umeandaa mpango asiyeujua mtu. Watu wanapita kwenye maumivu, hata wanadhani wameachwa. Wazo hilo hawajaanza wao. Pana watakatifu wa zamani katika maandiko, tunasoma habari zao, na wao walidhani wameachwa, lakini Mungu hukuwasahau. Madamu watu wameamua kujitenga na dhambi, utawatendea hakika, maana tumeimba kwa imani kwamba hakuna jambo lililogumu usiloliweza. Tembea kwa uweza na nguvu zako Bwana, umtendee jambo mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Katika jangwa asipo mtu wa kumsaidia, Baba ukaonekane. Naam, hii ndiyo njia ya kujitukuza kwa jina la Yesu Kristo. Hao tuliosoma habari zao walikuwa watu kama sisi. Naam, mmoja alikuwa mtu kama huyu, alipita, lakini Bwana ulikuwa pamoja naye. Hudumia mkutano huu sasa mara moja. Hawa wote ambao wamesimama mbele zako hapa, mahali mkono wangu usipofika, mkono wako unafika. Gusa utosi wa mtu sahihi, jambo na litokee. The power of the Holy Ghost come upon you in the name of Jesus Christ. Wale ambao kwenye uwanja wa biashara wametoweka, nirudishie tena kwa jina la Yesu. Wale ambao afya zao zimeguswa na adui, mtu mmoja aliwahi kuguswa, naitwa Ayubu. Alipojitazama hakukata tamaa, alisema pamoja nimekwenda huku sikumuona Bwana, nimerudi nyuma sikumuona Bwana. Amejaribu kujificha hata sikuweza kumuona, lakini itoshe kuamini ya kwamba yeye anaijua njia niendea. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Napokea dhahabu miongoni mwa watu hawa, napokea dhahabu. Binti yangu huyu ni dhahabu, kijana huyu kumbe ni dhahabu Bwana, mama yule kumbe ni dhahabu, wewe ni dhahabu, wewe ni dhahabu. Baada ya wakati huu, muda wako unakuja. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Pepo yoyote aliyekaa kuzuia ajiuzuru. Naongea kama mwenye mamlaka iliyo kuu. Pepo huyo ajiuzuru kama Bwana aishivyo, ili uanze kutembea, uione safari yako ya mafanikio. Umngoje Bwana kwa saburi, kiwa na amani moyoni. Baba Mungu, waponye walio wagonjwa, kwa kuwa tumeimba kwa imani na ndivyo tunavyosoma. Mungu unaweza mambo yote, unaweza mambo yote. Waponye watu wote, shida yoyote inawezekana kwako. We receive it in the name of Jesus. Baba, utukuzwe hata sasa umetenda.
Utukufu ni wako milele yote. Shangilie Bwana kwa makofi. Ukirejea kwenye nafasi yako kwa furaha kabisa. God has done it for you. God has done it for you. God has done it for you. Wako watunzwe na kuwa salama siku zote, ili wakutukuze na kukuabudu. Tutakuwa wengi, wala hatutatosha ili eneo. Tutakuwa wengi, alafu wengi watakuwa na roho ya toba, wengi watakupenda. Naam, utaabudiwa Bwana, utaabudiwa na watu ambao mioyo imepondeka. Juzi umetupa taarifa na leo tena niko hapa. Ninapokea mainjinia wengi, madaktari wengi, napokea walimu wengi, napokea wengi wengi, mameneja wengi ninapokea, hata wakuu wa nchi wengi ninapokea, wote wenye nia ya kumwabudu Mungu wa kweli, hapa ndiyo mahala pao. I'm here to receive them. Baba, ninakushukuru kwa sababu imekupendeza. Napokea jambo hili kwa imani, imekuwa nami nimelipokea, na watu wote wamepokea wenzao kwa imani, ndiyo maana wamepiga makofi. Baba, utujalie neema, tuendelee kukupenda, tuendelee kukutumikia, tuendelee kukuabudu. Hautatuacha kabisa, hakika utakuwa pamoja nasi. Utukufu na heshima ni kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sogezeni hapa huyo, katika jina la Yesu.